Ya pili ni kuhusiana na elimu. Elimu ulionayo, kipaji ulicho nacho unakitumiaje? Mfano, we ni hakimu, je, unahukumu kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria na haki? Je, we ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, unatendea haki mipaka ya nyumba ya watu, matatizo yanayokuja? Yote haya tutakwenda kuulizwa juu ya elimu zetu. Je, we ni mwalimu wa madrasa, unawafundisha vijana kwa udhati na usahihi na uhalisia? Tutakwenda kuulizwa hilo juu ya elimu ambazo tunazo. La tatu tutakaloulizwa ni kuhusiana na mali ambazo tumezichuma. Tutaulizwa, je, mali hiyo umeitumiaje? Umeichumaje na umeitumiaje? Hapa kwenye machumo hapa, machumo yamegawanyika katika mafungu manne. Chumo la kwanza ni lile chumo ambalo ni la halali, limepatikana katika mazingira ya halali na likatumika katika njia ya halali. Chumo la pili ni lile chumo ambalo limepatikana katika njia ya halali likatumika njia ya haramu. Chumo la tatu ni lile chumo ambalo limepatikana katika njia ya haramu likatumika katika matumizi ya halali. Chumo la nne ni lile ambalo limechumwa kwa kutumia uharamu na likatumika kwa njia ya haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakwenda kutuuliza, je, mali zetu tumezipata vipi na tumezitumia vipi? Na je, ulikuwa unakumbuka kuwasapoti ndugu zako? Unakuwakumbuka kuwasapoti wa jirani? Unakumbuka kusapoti wapita njia na wale wote watu saba wenye haki za kupewa katika haki ya Uislamu? Je, ulikuwa unatenda hilo? Na mwisho tutaulizwa kuhusiana na anjismi fima ablahu, je, umeuchakazaje mwili wako? Tutaulizwa siku ya Kiyama kwamba mwili wako umeutumia vipi? Je, sehemu mbili ambazo mwanadamu ndio hatari zaidi, ulimi wake na utupu wake, umeutumiaje? Umehifadhi vipi? Hivyo mantiki ya kwamba tutaulizwa kwa kila ambalo tumelifanya kwenye miili yetu. Kwa hiyo dada, wewe kaka, we mwanamume, mwanamke, chunga kiwiliwili chako, kitakwenda kuulizwa na kitasema kila kitu. Nawakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, pili tujue kwamba siku ya Kiyama tutaulizwa hayo mambo makuu manne. Ya kwanza, umri wako umeutumiaje? Ya pili, elimu yako umeifanyaje fanyaje? Cha tatu, chumo lako la mali umelipataje na umelitumiaje? Na cha nne, tutaulizwa kuhusiana na miili yetu tumeitumia vipi. Ijumaa hii na kila Ijumaa tutakiane yaliyo mema na tuambizane Ijumaa Mubarak.